Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo alitoa Bunge la 11 na Bunge la 12. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja, lakini niipongeze sana serikali ya awamu ya tano katika vipindi vyake vyote viwili kwa kazi kubwa na nzuri na jinsi hotuba zake Mheshimiwa Rais alizokuwa akizitoa hapa bungeni na kwenda kujibu mahitaji ya wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo nataka kushauri serikali yetu ya awamu ya tano katika kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais alipokuwa akihutubia bunge hili tukufu alisema anao mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba anajenga uwezo kwa Watanzania kuwa mabilionea, lakini kuhakikisha kwa wakulima wanaweza kupata mbegu zilizo na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mambo haya yanaenda sambamba pamoja na kuwa na elimu bora, lakini na kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara wetu pamoja na kutoa mafunzo kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni tumeendelea tukiona serikali jinsi inavyofanya kazi zake vizuri, lakini nataka kutoa ushauri wangu sehemu ya wawekezaji. Mheshimiwa Spika, wazungumzaji wenzangu wamegusia swala zima, kuna changamoto ya umeme katika maeneo mbalimbali. Ningemwomba sana waziri mwenye dhamana ya nishati kuhakikisha maeneo yaliyo na changamoto ya umeme hususan kwa mkoa wetu wa Simiyu, mkoa wa Katavi, tumeona jitihada zinazofanywa na wakuu wa mikoa kwenye maeneo ya husika, lakini changamoto zinajitokeza kutokuwa na nishati ya kutosha kwenye maeneo ya husika. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, ni serikali kuhakikisha inapeleka pembejeo kwa wakulima kwa muda mwafaka. Tunapozungumzia utajiri kwa Watanzania, tunategemea kilimo, tunategemea pamba, kahawa, tumbaku, mahindi na kadhalika. Mheshimiwa, yote haya yakitekelezwa, naamini tutaendelea kutengeneza mabilionea wa kutosha. Lakini Mheshimiwa Spika, asubuhi mbunge wa Hai kauliza swali la msingi sana, na Mheshimiwa Naibu Waziri alizungumzia kwamba ushirika ni hiari kwa wananchi, lakini jambo hili limekuwa na sintofahamu. Serikali inasema haingilii ushirika, ni hiari, lakini kuna maeneo mfano hususan hivi sasa tunavyoendelea na bunge hili, baadhi ya maeneo choroko zimeiva ambazo mama anapeleka choroko kilo 2 kilo 3, lakini kuna kuwa na mpango wa stakabadhi ghalani. Na haya Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia stakabadhi ghalani tuelewe dhahiri kwamba sisi kama Watanzania hatuna uwezo wa kuhifadhi hicho chakula au kukitumia kwa pamoja. Tunategemea nchi za nje kuchukua hiyo malighafi. Na hivi sasa bei za choroko ziko nzuri sana, zinakwenda mpaka 1500. Lakini naporudi kwenda kwenye stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, tunarudisha umasikini kwa vijana wetu ambao wanafanya kazi nzuri ya kusaidia jitihada za maendeleo katika nchi yetu. Ningeomba jambo hilo liwekwe vizuri, kwa sababu kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana. Kuna watu wanaitwa AMCOS, kazi yao imekuwa kubwa, sasa umetoka kwanza kutokuwa na maghala. Hatua inayofuata wanasema wewe mfanyabiashara nunua, sisi tunaomba tuchangie shilingi 50 kwa ajili ya maendeleo ya ushirika wetu. Ni jambo ambalo kwa kweli Mheshimiwa Spika lisipoangaliwa linaweza kutuletea changamoto kubwa katika utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika ambalo ninaliona Mheshimiwa Spika, katika mitaala yetu ya shule tunapotoa kwenye elimu zetu za juu kutengeneza vijana, tumekuwa na vijana wengi wakimaliza vyuo vikuu lakini hawana mahala pa kwenda. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni muhimu sana likatazamwa, vijana kuanzia kwenye mashule kuanza kuwajengea uwezo wa kujitegemea. Manake ni nini Mheshimiwa Spika? Vijana wetu wanapomaliza elimu ya vyuo vikuu, changamoto kubwa wakitegemea wataenda kuajiriwa. Na ajira inapokosekana, Mheshimiwa Spika, linabaki ni manunguniko ndani ya mioyo ya vijana wetu hawa. Na ile elimu inakuwa haina maana kwa kuipata yule kijana, lakini na umana akianza kujengewa uwezo akiwa darasani na mwaka wa mwisho hususani akipewa elimu ya ujasiriamali inaweza kutusaidia sana Mheshimiwa Spika. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, niendelee tu kuipongeza serikali kwa miradi mikubwa ambayo inaendelea kuifanya. Lakini niombe serikali imewekeza kwenye hospitali zetu za wilaya, hususan wilaya yetu, wilaya yangu ya Itilima, jimbo jipya. Ningeomba sana sasa kupeleka vifaa tiba, vitendea kazi na wataalamu kwenye maeneo hayo, ili kusudi sasa haya yote tunayoyazungumza yalendane sambamba na utekelezaji wa hotuba ya Mheshimiwa Rais. Lakini swala zima la mabarabara yetu hususan kwenye maeneo ya TARURA, Mheshimiwa Spika, yako maeneo ambayo ya kiuchumi katika vijiji vyetu, lakini barabara hizo hazipitiki.
Lakini na bajeti ya TARURA tunaipitisha pamoja na kidogo, lakini maamuzi yale yanachukua muda mrefu sana, Mheshimiwa Spika, kufanya utekelezaji wa hayo majukumu. Mheshimiwa Spika, ningeomba sana kwa haya niliyoyazungumza, basi serikali yachukue na kuyafanyia kazi. Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.